Haina mwanga.
Mpaka set up, mpaka ni set.
Au niiweke?
Pengine hivi ndo kizazi kingine kinatengenezwa cha kina Viduka, cha kina Herkewel, kama watakuja kufanya vizuri na wao. Penyezeana vizuri vijana Australia, inajaza chini chini, anakaa uzuri golikipa. Wanapata goli. Australia wanaandika goli. Goalkeeper alizembea katika kuondosha ule, aliugusa tu kidogo na mabeki wakachanganyana na wakajikuta wanaandika goli lile. Wanatangulia Australia mapema tu dakika 13.
Naam, na mpira
Le Mkoko yuko na kina Oliver Twist pale. Najaza ndani huku. Kaa uzuri goalkeeper anazuia Zenden, narejesha tena lakini napiga pembeni. Inaonekana sasa vijana wa Tanzania wamenyanyuka, wanataka kutafuta ushindi wa mapema kipindi cha kwanza.
Naam, na hata ukiangalia pia kasi yao pengine baada ya goli imekuwa imeongezeka kidogo.
Mara kadhaa katika Australia inaonekana wanatafuta goli na wao. Ule Simon anaonekana kuwa msumbufu sana. Alivyotoa mpira ule nje ni kana kwamba alikuwa anataka afunge yeye. Sikosei na goalkeeper ule Ajay. Jaza kona kule ndani, anakaa uzuri Tanzania wanaondosha. Bado narejeshwa ndani huku ndefu, wako wenyewe wawili. Ilikuwa tayari amekisha kuzidi. Ilikuwa hakuna ujanja wowote kwamba alikuwa ameshazidi. Anapata tena Tanzania. Najazwa ndefu ndani huku. Pembeni huku. Ni Teps Evans anaingia nao, Teps anaiweka ndani huku, anakaa uzuri, anakamata goalkeeper Zenden Hart. Lazima Watanzania waweze kujivunia kwenye channel yao, sababu hapa ndo nyumbani kwenyewe kwa soka. Ukizungumzia soka la Tanzania kwenye television, bila shaka unazungumzia Azam Sports. Peneza nzuri sana ile Kevin John offside. Na pale kwa Kevin kukuacha si rahisi.
Na inaonekana alitangulia mapema.
Kimbiziwa kule Botic anaingiza ndani ndefu huku, nafasi ile kwa Michael ambaye afunga goli la kwanza. Wakionekana kucheza kwa uelewano, pasi zinazofika na kwa nafasi wanapata goli la pili Australia.
Ni goli ambalo unaweza kuona kabisa lilikuwa limeandaliwa mapema. Angalia pasi zilizokuwa zinapigwa. Unaona kabisa wanasema ulikuwa unaona kabisa ile mipira ya goli sasa inakwenda kufungwa, ilikuwa inaonekana. Ndio kitu ambacho Australia wameweza kufanikiwa pia. Na moja kati ya vitu ambavyo Serengeti Boys wamejikuta kwenye wakati mgumu ni kuacha Australia wacheze. Kama unawaacha wacheze maana yake ni kwamba watakukosa mara ya kwanza, watakukosa mara ya pili, lakini mara ya tatu watajikuta wamerekebisha makosa yao na kuweza kufunga. Angalia goli, unaweza kusema ni goli rahisi.
Wana vimo vizuri na ni mapumziko. Dakika 45 zimemalizika, Australia wakitoka kifua mbele kwa dakika hizi za kipindi cha kwanza.
Naam, na wamekuwa wazuri sana kutumia nafasi ambazo wameweza kuzipata kwa dakika 45 za kwanza, lakini kwa Serengeti Boys wao wana kitu cha kufanya ili kuhakikisha wanasawazisha na hata pia kuongeza, na kikubwa ni kujaribu kutulia, lakini pia mbinu ya mipira ya juu imeonekana imeshindikana kwa sababu Australia walinzi wake ni warefu, kwa hiyo wanakuwa wakigusa sana ile mipira. Kwa hiyo kama mwalimu anaweza kuambia wakarudi na staili nyingine, kwa maana ya kupenyeza mipira ya chini, inaweza kuwa bora zaidi.
Na ni mapumziko, Tanzania goli moja, Australia magoli mawili. Poteza. Penyezwa kule kumtafuta Kevin John, anaingia nao kwenye 18. Kevin John.
Shaka ni offside.
Tayari ameshaotea.
Na bila shaka pressure kwao ni kubwa, lakini pia kwa mabadiliko ya wachezaji watatu kwa wakati mmoja, anaamini kabisa anaweza kupambana na kupata chochote katika mchezo huu.
Yes, nambari 8 kwa upande wa Australia anaingia, anaitwa Birkan Kirdal. Poteza nafasi
Kwa nafasi nzuri sana kama angeweza kutulia,
Uturuki katika viwanja hivi ambapo viwanja ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi mbalimbali zinakuja kupata uzoefu zaidi na zaidi. Na kumbuka hii ni michuano maalum ambayo imeandaliwa na UEFA ikiwa ni msaada wao kwa ajili ya mabara mengine ambayo hayajaendelea sana kisoka kwa ajili ya mambo wanasema technical support, yani ni kuwasaidia kiufundi zaidi. Australia wakitafuta tafuta goli. Mzee anasema amecheza foul kijana wa Kitanzania Mustafa Rashid Nankuku, ingia jezi nambari 14.
si mbali sana eneo ambalo kwenda
Ameshinda kupiga vizuri bwana Birkan. Amekuwa heri kwa Tanzania. Pembezoni sasa kule Mshirakandi kajitangulizia tena yeye mwenyewe. Mpira huu Tanzania tunauweza. Huwa na wanao piga chenga 1 2 3. Anajaza na mimina, anagonga, anarejesha.
kwa staili kali.
Washinda kuitumia vizuri free kick ile Tanzania. Sasa wanashambulia wao. Idadi ya namba huku imekuwa kubwa kwa Australia. Atafanya nini? Alichokifanya kijana Tristan anakijua mwenyewe. Lakini imekuwa heri kwa Tanzania.
Anasema naam, bila shaka
Nafuu kwa mchukuzi ile. Agiri Aristide Ngoda anageuka nayo bado Ngoda kakanyaga mpira ile. Wale.
naam, ni
Aristide Ngoda, pengine nafasi kwa Tanzania. Ngoda kaitambaliza chini nzuri sana ile, anaingia nao, weka kule ndani Juma, lakini goalkeeper ambabatiza. Ingiza ndani ile Juma Lodaki Juma Chodaki. Basi dhidi ya wenyeji Uturuki, walau na wenyewe wawe kati ya zile timu tatu za juu. Inawezekana katika makundi mawili zikapita timu tatu tatu, alafu kundi moja zikapita timu mbili, au zikapita zile timu mbili mbili, alafu wakaangaliwa best loser wawili, wakaungana. Ingia.
naam
Anaipiga free kick ya moja kwa moja imekwenda nje, ni goal kick. Jezi nambari 10 ni Luke Duzel ameingia huyu, na kama ameingia na maana ni mchezaji wa tano. 3-2, na sidhani kama kuna mabadiliko yoyote. Na bila shaka nikwambie tu goli la pili la Tanzania lilifungwa na kijana Edson Mshirakandi mwenye jezi nambari 17 ambaye pia aliingia kipindi cha pili, ndio alifunga goli la kwanza, na la tatu lilifungwa na Kevin Pius John. Na dakika 90 ndo zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika na ndo hivyo Tanzania wanapata alama tatu muhimu. Kama kutakuwa kuna mabadiliko yoyote mpaka mwishoni, ndio hakuna mabadiliko yoyote, tumeshinda. Na Edson Jeremia Mshirakandi yeye ndo alifunga goli la pili, lakini goli la kwanza lilifungwa na Kevin John kwa mkwaju wa penalti na la tatu pia likifungwa na Kevin John. Kwa hivyo Tanzania imeibuka na ushindi wa magoli 3-2. Jambo jema hili, sasa tunajiweka vizuri kusogea kwenye hatua inayofuata.
kabisa, kwa sababu mchezo wa kwanza walipoteza kwa hawakupata goli pia, licha ya kucheza vizuri, lakini walijikuta wanapoteza. Huu ni mchezo wa pili. Moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuwa bora zaidi ni safu ya ushambuliaji, imeweza kupata goli tatu, kitu ambacho mwanzoni ilionekana kama vile bado kwa kuna changamoto, lakini changamoto nyingine ni katika safu ya ulinzi ambayo imeruhusu goli mbili siku ya leo, kitu ambacho kinaonyesha kabisa mwalimu Oscar Mirambo pamoja na benchi la ufundi lazima walifanyie kazi hili ili waweze pia kuendelea kuwa bora zaidi, hasa katika mashindano ya vijana ambayo yatafanyika hapo baadaye hapa kwetu nchini Tanzania.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.